KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
E bwana, leo naonekana kama ALLAN OKELLO ama Luis Jose MIQUISSONE. Karibu sana mtazamaji wa KASACO Media, na sasa ni wasaa wa tetesi za michezo. Kubwa zaidi tutaenda kuangazia nyota wawili ambao wanahusishwa na kikosi cha Simba Sports ambao sio wengine ni Luis Jose MIQUISSONE pamoja na ALLAN OKELLO kutokea kule nchini Uganda. Yes, ALLAN OKELLO kutokea nchini Uganda pamoja na Luis Jose MIQUISSONE kutokea UD Songo. Yeah. Miongoni mwa wachezaji ambao wameshika vichwa mbalimbali vya habari, ukipita kwenye magazeti mbalimbali, peji za watu maarufu, wamekuwa wakiwahusisha wachezaji hawa wawili kujiunga na kikosi cha Simba. Ikumbukwe Simba Sports wana mpango wa kuongeza wachezaji kwenye kikosi chao ili kuhakikisha wanaweza kufanya vizuri na kurudi katika ule ubora ambao watu wengi wanategemea kuuona kwenye kikosi cha Simba. Langu jina ni Funga Meza Junior, ungana na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na kwa kwanza kabisa tutaenda kumwangalia nyota ALLAN OKELLO kutoka kwenye kikosi cha Vipers pale nchini Uganda. Huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa wakihusishwa na Simba kwa muda mrefu ama amehusishwa na Simba kwa muda mrefu katika dirisha kubwa na misimu kadhaa ya nyuma. ALLAN OKELLO ni miongoni mwa mchezaji ambaye amehusishwa sana na Simba kwa ukubwa. Na sasa sisi tupo hapa kuja kuangalia impact ya ALLAN OKELLO kwenye kikosi cha Simba. Je, Simba watakwenda kufaidika na vipi ALLAN OKELLO kwenye kikosi hiki cha Simba? Na ikumbukwe ya kwamba kabla ya dirisha dogo kufunguliwa, ALLAN OKELLO kwenye kikosi cha Vipers, Simba walijaribu kusajili kwenye dirisha kubwa la usajili, lakini ilishindikana mara baada ya wenyewe Vipers kutaja dau kubwa ambalo Simba walishindwa kukidhi ama walishindwa kuendana nalo. Ikumbukwe walitaka zaidi ya bilioni 1 kwa ALLAN OKELLO, lakini this time around tunazungumza ALLAN OKELLO mwishoni mwa msimu huu 2025 2026, mchezaji huyu anakwenda kumaliza kandarasi yake kwenye kikosi cha Vipers. Sasa hapa kuna changamoto kubwa. Vipers wapo katika njia panda. Kijana ALLAN OKELLO amegoma kuongeza kandarasi mpya kuendelea kukitumikia kikosi hiko cha Vipers. Hivyo basi kama Vipers watashindwa kumuuza kwenye dirisha dogo la usajili, basi dhahiri shahiri ALLAN OKELLO mwishoni mwa msimu huu ataondoka bure. Sasa huenda hii ikawa ni faida kubwa kwenye kikosi cha Simba ama kwa Simba Sports, kwa sababu kwa dau lolote ambao wanaweza kaliweka mezani kwa Vipers, huenda Vipers wakakubaliana nalo, kwa sababu watachagua kwamba mchezaji huyu aondoke bure mwishoni mwa msimu ama wapate chochote kitu. Ikumbukwe ALLAN OKELLO miongoni mwa wachezaji potential sana kwenye kikosi cha Vipers. Ukiacha kikosi cha Vipers, kila mmoja anatambua uwezo wake kwenye timu ya taifa ya Uganda the Cranes. Amekuwa na kiwango bora, umri wake bado mdogo, miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa wakiimbwa sana katika bara hili la Afrika. Na sasa ni zamu ya Simba Sports, kama watatumia gharama ambayo inaweza ikawashawishi Vipers, basi dhahiri shairi wanaweza wakapata saini ya mchezaji huyu. Sasa tuende tukamwangalie huyu ALLAN OKELLO kama ikiwezekana, kama ikifanikiwa Simba kumsajili, Simba watakwenda kufaidika wapi? Of course, kwanza ALLAN OKELLO ni miongoni mwa wachezaji ama mchezaji ambaye amekuwa na ubora mkubwa sana kikosi cha Vipers. Ukiacha Vipers, ni miongoni mwa mchezaji ambaye amekuwa akionyesha performance nzuri kwenye timu ya taifa ya Uganda the Cranes. Na namna ambavyo amekuwa akicheza ni miongoni mwa viungo washambuliaji bora ambao wanapatikana sasa hivi ukanda huu wa Afrika Mashariki, na ukiacha Afrika Mashariki na hata Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kama Simba ataweza kufanikiwa kumsajili, ana uwezo mzuri, ni mchezaji ambaye anaweza akafunga. Ukiacha kufunga, pia ni miongoni mwa wachezaji ambao anaweza kutengeneza nafasi kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo ni miongoni mwa wachezaji ama mchezaji ambaye anaweza akakupa kitu kikubwa kama wakifanikiwa kumsajili. Sasa hapa swala linabakia kwa Simba Sports wenyewe ambao kimsingi ndio watoaji ya hiyo bonus ya hela ambayo wanaweza kaweka mezani mbele ya Vipers na Vipers wakaikubali. Kitu kiacha hivyo, tutarudi kwa kiungo mshambuliaji mwingine wa UD Songo, Luis Jose MIQUISSONE, miongoni mwa wachezaji ambao kwa sasa wanahusishwa na kikosi cha Simba. Ikumbukwe Luis Jose MIQUISSONE kwa mara ya kwanza anakuja hapa nchini Tanzania, anatoka hapo UD Songo na amejiunga na Simba na alifanya kitu kikubwa kwenye kikosi cha Simba.
Alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa akiimbwa kwa kiasi kikubwa. Ikumbukwe alikuwa na pacha pamoja na Clatous Chama, miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa na performance nzuri kwenye kikosi cha Simba kabla ya kuondoka kule nchini Misri kwenye kikosi cha Al Ahly. Na hii sio kwa bahati mbaya, mara baada ya kufanya makubwa sana katika ligi ya mabingwa barani Afrika mbele ya Al Ahly. Al Ahly wakaona kwamba ni mchezaji ambaye anaweza akaenda kuongeza kitu kwenye kikosi chao, wakamsajili, lakini kwa bahati mbaya akukidhi mahitaji ama kuonesha kile ambacho Al Ahly walikuwa wanakihitaji. Kumbukwe pia timu kama Al Ahly ni timu ambayo ina contain wachezaji wengi wenye ubora mkubwa, na ukiangalia kwa Luis Jose Miquissone alikwenda pale akakuta wachezaji tayari ambao wako kwenye mfumo na yeye ikashindwa ama akashindwa kupenetrate kwenye mfumo. Akarudi tena hapa nchini Tanzania, lakini ikumbukwe kipindi ambacho anarudi Luis Jose Miquissone, Simba tayari ilikuwa imesha shake, kwa hiyo akashindwa kuclick na kuonesha kile ambacho watu wengi wanakitegemea. Lakini this time around Simba kwa mara nyingine tena wamerudi kwa Luis Jose Miquissone kwa sababu wameona namna ambavyo amekuwa akifanya vizuri akiwa na kikosi chake cha UD Songo, na ameonesha kitu kikubwa sana na amekuwa mfungaji bora wa ligi kuu ya Msumbiji akiwa na jumla ya goli 15. Kwa hiyo unaona ni mchezaji ambaye tayari amekwenda kuji-update na amerudi katika ile fomu ambayo Simba wanatamani kuiona. Hivyo Simba pia wameweka target yao kwa Luis Jose Miquissone, na ikumbukwe ni mchezaji ambaye anaifahamu vizuri ligi ya Tanzania, na ukiacha ligi ya Tanzania ni mchezaji ambaye anaifahamu vizuri Simba, kacha ya Simba, mazingira ya Tanzania kwake anayafahamu vizuri. Kwa hiyo Simba wanajaribu kuchukua hiyo advantage ya kuhitaji kumrudisha kwa mara nyingine tena Luis Jose Miquissone kuja kuitumikia Simba kwa mara nyingine. Lakini huu ni usajili ambao watu wengi wanaonekana kama kukataa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni mchezaji ambaye alishacheza kwa Simba kwa mafanikio, akaondoka, akarudi, akashindwa kuonesha kile ambacho watu wengi wanategemea kukiona kutoka kwake. Na this time around Simba wanaonesha nia ya kumuhitaji kwa mara nyingine tena. Maswali yamekuwa mengi. Je, Luis Jose Miquissone anaweza akaclick akaonesha kile ambacho Simba anatamani kukiona? Swali limekuwa ni hilo. Sasa wewe mtazamaji wa KASACO Media una nafasi pia ya kuandika comment yako hapo chini. Sema kwamba yes, Luis Jose Miquissone anatosha, anafaa kurudi kwenye kikosi cha Simba, ama Simba watafute mchezaji mwingine, kwa sababu baadhi ya wachambuzi wa masuala mazima ya soka wameonyeshwa kwamba kama Luis Jose Miquissone akirudishwa kwenye kikosi cha Simba itakuwa ni changamoto ya Simba ama ni udhaifu kwa Simba wa kushindwa kufanya research ya kutosha na kutafuta damu changa ama damu mpya kwenye kikosi hicho. Kwa hiyo itakuwa tena wamemrudia ex ama wamemrudia Makomba. Lakini kwangu mimi naamini kwamba Luis Jose Miquissone ni miongoni mwa wachezaji wenye ubora mkubwa na ana experience kubwa, sio katika ligi ya Tanzania tu, hata ligi nyinginezo, kwa maana amecheza ligi ya mabingwa ngazi ya robo final, lakini akiwa na Al Ahly amefika katika hatua za mbali kabisa katika ligi ya mabingwa. So far kwa Simba kama watafanikiwa kumsajili watapata mchezaji mzuri, na ukiangalia namna ambavyo Simba sasa hivi na struggle kwenye maeneo yao ya pembeni wakimtegemea zaidi Elie Mpanzu Kibisawala, nadhani kama ataongezwa Luis Jose Miquissone kuna kitu cha ziada ambacho kinakwenda kuongezwa. Langu jina ni Funga Meza Junior, hakikisha unanifuatia kupitia mitandao yangu mbalimbali ya kijamii kama Funga Meza, na hizi ni tetesi za soka kutoka hapa KASACO Media. Bye bye mpaka wakati mwingine.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.